Bwana, kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili la mwezi wa kwanza, kuna tetesi nyingi sana za usajili bwana. Tetesi ambazo zinaihusisha klabu ya Yanga na baadhi ya wachezaji bwana zimekuwa ni nyingi sana, na hii pia inatokana na ile kauli ambayo alizungumza Ali Shabani kama ofisa habari wa klabu ya Yanga akisema kama watu wanaamini Yanga wamemaliza basi watakuwa wanajidanganya. Na hii kauli aliitoa mara baada ya ile dabi ya Yanga na Simba ambapo Yanga walibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa ni kupitisha kwenye ile kauli ambayo alizungumza Ali Shabani Kamwe. Yeye alisema, nataka niwaambieni tu Yanga hii bado Januari kutakuwa na ongezeko la mchezaji mwingine wa kigeni, kwa hiyo haijakamilika, tunahitaji kuchukua ubingwa wa Afrika. Huyu mchezaji aliyemsema Rais Harris tumemleta, alikuwepo uwanjani katika mchezo wa dabi ya Kariakoo na amekuja kufanya mazungumzo na kusajili tayari kwa kuanza kazi katika michuano ya kimataifa, alisema ofisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Sasa kauli hiyo inathibitisha ama inadhihirisha kwamba Yanga bado hajamaliza na kuna vyuma ambavyo vinahusishwa dirisha dogo la usajili huenda vikawa ndani ya klabu ya Yanga. Sasa moja kati ya tetesi ambazo zinaihusisha klabu ya Yanga ni kiungo fundi, kiungo mkabaji Kelvin Nashon ambaye aliwahi pia kukipiga ndani ya klabu ya Geita Gold. Taarifa zinasema kwamba taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga zinaeleza kuwa mabosi wa klabu ya Yanga tayari wametua Singida Black Stars kwa kiungo fundi wa ukabaji Kelvin Nashon. Anaonekana kufanya kazi nzuri kwenye kikosi cha Singida Black Stars. Yanga wanamuona Nashon kama mbadala sahihi wa Aucho ambaye mkataba wake unaelekea ukingoni. Bwana, taarifa za Khalid Aucho kumaliza mkataba ndani ama kumaliza mkataba ndani ya klabu ya Yanga ama kuelekea kumalizika mkataba ndani ya klabu ya Yanga zilianza kuzungumzwa wakati akiwa na timu yake ya taifa ya Uganda The Cranes huko Uganda, ambapo moja kati ya chombo huko Uganda kilitoa taarifa kwamba huu ni msimu wa mwisho wa Khalid Aucho na ataondoka ndani ya klabu ya Yanga na ataelekea kwa huko Uganda. Moja kati ya taarifa ambayo ilishtua, moja kati ya taarifa ambayo iliwashtua mashabiki wa klabu ya Yanga na wapenda soka. Na baadaye tuliona Khalid Aucho akifanyiwa interview aliporejea nchini, akiulizwa kuhusiana na mustakabali mzima wa yeye kusalia ndani ya klabu ya Yanga, yeye akasema bado yuko Yanga. Kwa hiyo yeye akasema ana mkataba na Yanga ndio, lakini mkataba wake unakwenda kumalizika, lakini bado yeye yuko ndani ya klabu ya Yanga. Sasa taarifa hizo zimepelekea kuwepo kwa tetesi za Kelvin Nashon kuja kurithi mikoba ya Khalid Aucho endapo taarifa hizo zitakuwa za kweli na ataondoka ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo hii ni taarifa ya tetesi kuhusiana na klabu ya Yanga kumhitaji Kelvin Nashon. Taarifa nyingine kutoka ndani ya klabu ya Yanga bwana, unaambiwa Yanga anaweza kumchukua Joseph Atul Bada kutoka Singida Black Stars kama mazungumzo yataenda vizuri. Bwana Atul ni miongoni mwa wachezaji bora ambao wameingia kwenye kikosi cha Singida Black Stars, na kabla ya kujiunga na Singida ametamba sana na ASEC Mimosas Ivory Coast. Ukumbuke pia Atul Bada alihusishwa kujiunga na Simba kabla hajajiunga Singida Black Stars. Bwana, mmoja kati ya wachezaji ambao pengine Simba wanajuta kumkosa ni Atul Bada, na miongoni mwa wachezaji ambao timu Singida inajivunia kuwa na wachezaji ndani ya klabu hiyo ama inajivunia usajili bora ni wa Atul Bada. Bwana, tuliona kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara pale Amaan Complex, Yanga wakikichapa dhidi ya Singida Black Stars, Yanga wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 kwa mbinde kweli kweli. Moja kati ya kazi chafu ambayo alifanya Atul Bada bana, Yanga wataikumbuka. Moja kati ya viungo bora kuwahi kutokea, moja kati ya usajili bora ndani ya klabu ya Singida Black Stars, moja kati ya wachezaji ambao pengine akiendelea kusalia nchini Tanzania huenda akafanya mapinduzi makubwa na huenda akawa ni mchezaji ambaye atakuwa na imbwa kama ambavyo tumeona baadhi ya wachezaji waliopita wameimbwa kama kina Fiston Kalala Mayele, akina Emmanuel Arnold Okwi, akina marehemu Mafisango. Bana, Atul Bada ni moja kati ya wachezaji ambao wana viwango Bora kweli kweli. Sasa Yanga wanahusishwa na dili hilo la kumhitaji Atul Bada. Kwa hiyo hii ni taarifa nyingine ambayo Yanga wameendelea kuhusishwa kuhusiana na Atul Bada kwamba huenda kwenye dirisha dogo la usajili tukamuona kwenye viunga vya Jangwani. Kwa hiyo ni taarifa nyingine ambayo imeendelea kuzungumza kuhusiana na Atul Bada ambaye anahusishwa kutua ndani ya klabu ya Yanga. Tetesi nyingine za usajili ndani ya klabu ya Yanga ni kiungo wa AS Maniema ya Kongo kutua Yanga. Bwana, unaambiwa huenda kiungo kutoka AS Maniema ya DR Congo Chevi Onoya mwenye umri wa miaka 21 akawa mmojawapo wa sajili mpya katika dirisha dogo la usajili katika kikosi cha wananchi. Bana, inaelezwa kuwa Yanga walipambana kumpata kwenye dirisha kubwa la usajili lililopita, lakini juhudi zao hazikufanikiwa. Kwa hiyo ni kama Yanga wamerejea tena kwa mara nyingine tena kwenye dirisha la usajili kuhitaji saini ya mchezaji huyu Chevi Onoya ambaye anakipiga ndani ya klabu ya AS Maniema. Bwana, tunafahamu kwamba Yanga ni moja kati ya vilabu ambavyo vimepata mafanikio sana kupitia wachezaji ambao wanakipiga kwenye ligi ya Kongo. Bwana, tumeona kina Juma Shabani, kina Fiston Kalala Mayele, kina Yannick Bangala, kina Jizi Moloko na wengine wengi, kina Heritier Makambo wamepita pale, kina Mukoko Tonombe, wachezaji ambao unaweza ukasema waliheshimisha Yanga na wameiheshimisha Yanga na wameitangaza Yanga kimataifa na wameifanikisha Yanga kwenye mafanikio mbalimbali. Ni moja kati ya wachezaji kutoka Kongo. Kwa hiyo akina Max Nzengeli pia, kwa unaweza kuona kwamba Yanga wanaheshimu sana ama wanathamini sana vipaji kutoka Kongo, na ndio maana wameendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji ambao wanakipiga ndani ya ligi ya Kongo. Kwa hiyo mchezaji huyu Chevi Onoya anatajwa pia huenda akatua ndani ya klabu ya Yanga kwenye dirisha dogo la usajili. Bwana, tetesi ni nyingi, tunafahamu muda bado wa usajili, lakini unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo vilabu hivi vikubwa nchini Tanzania kikiwemo Yanga na Simba vikiendelea kuhusishwa na wachezaji wengi ama vikiendelea kuhusishwa na wachezaji mbalimbali licha ya vikosi vyao kusheheni wachezaji wenye profile kubwa, wachezaji wenye viwango vikubwa, lakini bado ni kama kuna kitu wanakitafuta hivi kwenye bara la Afrika. Kuna mafanikio ambao wanayatafuta, kama ambavyo msemaji wa klabu ya Yanga anasema kwamba wao wanahitaji kulichukua taji la Afrika na ndio maana bado wanahitaji kuongeza vyuma juu ya vyuma. Kwa hiyo bana, huenda tukashuhudia vyuma vingine kuliko hivyo ambavyo tunaviona, kuliko kina Pacome, kuliko kina Aziz Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama, Prince Dube na wachezaji wengine wengi ambao wanafanya vizuri ndani ya klabu ya Yanga. Huenda tukashuhudia vyuma vingine vikiendelea kutua ama vikiendelea kusajiliwa ndani ya vilabu hivyo. Kwa hiyo tusubiri na kuona nini ambacho kitatokea kwenye dirisha dogo la usajili baada ya tetesi za usajili zikihusisha klabu ya Yanga na wachezaji wengi kama kina Tulbada, Kevin Nashon pamoja na Onoya. Kwa hiyo tusubiri kuona, hizi ni tetesi tu, huenda mambo mengine yakatokea kuhusiana na tetesi za usajili, ama huenda wachezaji wengi wakaendelea kuibuka ambao
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.